Kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Tunadhaminiwa na KF Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa majumbani, basi waone KF Security. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa ambayo inakupa muonekano bomba na wa kipekee. Mpenja TV leo tunakwenda kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, anajiita Kinyago Simba, unaweza kumuita Kinyago Tabata kwa sababu Tabata ndio maeneo yake ya kujidai, na sisi Mpenja TV ikiwa makao yetu makuu yako hapa Tabata Magengeni, tunakwenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Dirisha dogo la usajili limeshasajiliwa, tumeona usajili wa wachezaji wapya wakiingia katika timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Kinyago aweze kutuambia hapa kiupande wake ameuonaje usajili mpya, ikiwa walikwenda pia kushiriki kule Mapinduzi Cup na Simba Sports Club wakarudi kibindoni wakiwa na milioni 70, kwa maana ya kwamba mshindi wa pili, huku bingwa akiwa ni Mlandege, ikiwa ni mara ya pili mfululizo kutoka kule Zanzibar. Atuambie pia na mengi ambayo anatarajia ndani ya Simba Sports Club. Kwema eh?
Asante, safi, mambo vipi?
Salama, heri ya mwaka mpya.
Heri, nashukuru Mungu, mwaka mpya tumepokea vizuri. Bashasha la kutosha. Mambo yanaendelea vizuri kama kawaida, usajili mpya kando kama hivyo. Japo juzi tumetoka kucheza fainali kule na wenzetu wale Mlandege. Tumepata chochote, hatujatoka bure, tumetoka na milioni 70, si haba. Tofauti na mwenzangu mtani ambaye ametoka hivi hivi, amewahi kuaga mapema akakimbia mashindano. Si haba, nimetoka nimeambulia milioni 70, nimerudi Dar es Salaam kujipanga upya na ligi kuu.
Wewe mtani wako ameambulia haidhuru.
Yule yani mapema kaaga mapema kabisa.
Ndio furaha yako au?
Ya ndo furaha yangu kwa sababu ila nilimpenda nicheze naye fainali, lakini baada ya kukimbia kunikimbia mapema basi nikacheza na Mlandege, na Mlandege naye yule yuko nyumbani naye tukaacha tulimradi tumepata chochote si haba. Na uongozi wa Simba kama kawaida na kocha wetu alikuwa amejiandaa kuwaona wachezaji wake vizuri zaidi kwamba dirisha dogo ndo hili limefunguliwa na linafungwa muda wote saa yote, nani nimwache nani nimchukue. Kwa hiyo wote nashukuru Mungu wamepata nafasi wachezaji wote, na uongozi wa Simba na benchi lote la Simba wameangalia wachezaji nani wa kumwacha, wameshaachwa wa kuacha hadi sasa hivi, na usajili mpya tumeshapata. Viongozi wamepambana, wameingia kona zote, wamechukua wachezaji wazuri kabisa, wametuletea. Tunashukuru sana uongozi, tumepata wachezaji wazuri, ndo tunategemea wataipeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya Simba Sports.
Mbona na mmepenya penya Gambia, Ivory Coast, sijui Senegal, mmeingia sana hapa hapa nyumbani Tanzania.
Sahihi kabisa, uongozi wa Simba wamewekeza. Hapo mwanzo walikuwa wanakurupuka kidogo, walikuwa wanasajili kutokana na wenzetu wameshasajili na wao wanasajili kwa pupa. Kwa hiyo nadhani wametumia nafasi hii muda mrefu sana kutafuta wachezaji. Viongozi wengi walikuwa wameshasambaa nchi tofauti tofauti, tayari wametuletea wachezaji wazuri kama hivi. Nadhani Watanzania wote na wapenda mpira tunawapokea kwa mikono miwili, tunasubiri tuletee kitu ambacho wametuandalia nani wachezaji wenyewe kutuletea Watanzania na watu wa mpira, wapenda mpira Simba Sports.
Sawa, kwa kule Mapinduzi tulishuhudia pia Babakar Sari akipata nafasi ya kucheza, lakini pia tuliona Sale Karabaka ambaye ametoka JKU, tuliona akipata nafasi, lakini usajili mpya pia kwa sasa hivi tunazungumzia pia Ladack Chasambi, tulimuona naye akifanya mazoezi, ikiwa wengi walimshuhudia pale Mtibwa Sugar akifanya makubwa, na mpaka semaji Ahmed Ally akasema kwamba sasa hivi unaambiwa kule Manungu nzima inalia vibaya sana, msiba mzito, mchezaji mkali tegemeo kaondoka bwana bwana.
Sahihi kabisa. Kaondoka.
Lakini wampita wengi wakali mbona pale
Naam. Mimi binafsi kwanza nashukuru usajili wa Chasambi ni mkubwa na ni mzuri pia. Vilabu vingi vya nje ya nchi walikuwa wanamng'ang'ania sana, lakini nadhani Simba wameona mbali zaidi, wakaona ngoja tuwekeze hela sababu kijana bado mdogo kabisa, tumweke kwetu, atatuletea mazuri na sisi tunaweza tukamuuza kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye anajituma. Binafsi Kinyago Tabata napenda kumuona mchezaji kama yule, akishika mpira yani ana mikimbio mizuri, anajua nani nimpasie mpira, hapotezi pasi ovyo ovyo. Mchezaji mzuri sana. Uongozi wa Simba nawapongeza, wamemchukua yule, wametumia gharama yoyote kumchukua. Vinginevyo wangechukuliwa na nchi tofauti na Tanzania. Tumempenda mchezaji mzuri sana, naamini atatuletea matunda Simba. Simba hii itang'ara zaidi. Mchezaji mzuri sana, nimempenda. Usajili tumelamba dume kwenye usajili wa tumelamba dume, naamini atatusaidia.
Ladack Chasambi.
Yuko vizuri sana.
Naam.
Na kwa wale wengine Baba Karisari pia amepata nafasi ya kuweza kumshuhudia Sale Karabaka,
Naam. Na yuko ya wote nimebahatika kuwaona. Mapinduzi nilikuwepo pale vizuri, nimeshuhudia wanacheza mpira mzuri. Yaani kwa ujumla kwa usajili ambao wametuletea wote watu wa Simba wamewaona. Unajua Watanzania saizi wengi wanajua mpira za tofauti na zamani. Hata mchezaji acheze vizuri unajua kabisa hapa tumepigwa, lakini wenyewe wameona mchezaji anaingia dakika chache lakini anafanya mazuri kabisa. Kwa hiyo binafsi tumeenjoy kwa usajili huu, naamini watatuletea makubwa zaidi na malengo yetu ya nusu finali yapo, na tuna uhakika tutafika nusu finali klabu bingwa. Na ligi hii naamini kwa usajili huu vijana hawa wanavyopambana vile tutachukua ubingwa. Hatuwezi kupishana na ubingwa, lazima tuchukue. Hatuachi kitu.
Pa Omar Jobe, nasema kwamba mwachi kitu, lakini pia Fred Michael.
Naam.
Bana, haya maingizo sio mchezo.
Sio mchezo, ni maingizo safi sana. Viongozi wameona mbali. Wameona mbali, wametumia gharama yoyote, wamevunja mikataba ya watu kusudi wachezaji waje watufanyie balaa, watuchukulie kila kitu kilichokuwepo. Tukiachana na hilo ubingwa wa ligi ya Mapinduzi, tukiachana na huo, lakini tunawekeza zaidi kwenye ligi kuu yetu na ligi ya mabingwa. Naamini kikosi hadi sasa kikosi cha Simba kimeshakamilika, kiko vizuri kabisa. Tusubiri matunda tu wa Tanzania. Tusubiri tu matunda. Wachezaji tumepata, tuwasupport kwa kila aina, kila sehemu Simba ilipo, wachezaji walipo tuwepo, wa Tanzania, wachezaji washabiki wa Simba tuwepo, lengo kwa support wachezaji na wachezaji wenyewe pia ambao wanapata nafasi kwenye kikosi. Naomba kama Kinyago Tabata wapambane, wacheze vizuri, waweze kutulizisha mashabiki, kwa sababu mashabiki wengi bado wana kinyongo. Lakini nadhani baada ya kutoa watu ambao wameshatolewa tayari hadi hivi sasa wamesajiliwa wapya, tunaamini watatuletea matunda. Naamini sana Simba tutang'ara kwa kila idara, tutakuwa poa. Kuanzia magolikipa kama vile tuna golikipa wa penati safi kabisa, Alisali anajulikana nadhani kila
Wa penalti ndio nani sasa wewe? Ali Salim mapenati, semaji anamuita hivi.
ya mapenati, yani huyo kwenye penati zote ana hakika ya kuokoa penati hata 4 anaokoa, hata 3, yani ana uhakika. Kwa hiyo kwenye penati nadhani hatuna shida ya kipa. Makipa wote tunao wazuri kabisa, tunawaamini, ya wachezaji tunawaamini safi. Tulikuwa tuna naam, hatari sana.
Bwana Ayobe la Kredi.
Huyu Mwarabu ni hatari. Huyu Mwarabu ni mzuri, lakini sasa watu walikuwa wanasema huyu tumepigwa kutokana na kikosi chenyewe cha Simba, walikuwa wanapotea na potea, lakini kwa mtu ambaye unajua mpira unajua huyu mchezaji ni mzuri, na uongozi pia haukukurupuka. Mchezaji umemtoa ligi ya Morocco, mchezaji kutoka Morocco si mbaya, yuko safi sana na kasha daka timu ngapi huko, tumeshafuatilia takwimu zake nzuri kabisa. Tunaamini Simba hii itakuwa nzuri tofauti na watu wanavyoizania. Tuwe yani, ukitaka kizuri wala uwe usiwe na haraka, mdogo mdogo tutapata kitu kizuri. Ndio kama hivi matunda yameanza kuonekana, tunaamini Simba tutapeperusha vizuri bendera ya Tanzania na Simba Sports tutang'ara vizuri sana.
Wanasema ni mapema sana, lakini Kinyago Simba nikikutizama na mazungumzo yako ni kama tayari umeshawaamini kwa asilimia kubwa sana wachezaji ambao wameingia sasa hivi, lakini kwa wale ambao pia walikuwepo Simba mwanzoni walikuwa wanafanya vizuri. Kwa mfano Fabrice Ngoma tumeona amekuwa ni mchezaji bora wa michuano ya Mapinduzi kule Zanzibar, tumeona mwaka huu 2024 akapata tuzo yake pale. Kwa nini imekuwa ni mapema sana kuwaamini hawa wachezaji ambao ni maingizo mapya, wengine hata hawajacheza hata mechi moja hapa?
Tumeangalia clip wanakotoka, na japo ligi yetu ni ngumu, afu isitoshe ligi yetu bwana misumari mingi, wachezaji nao wapunguze sana kupigana misumari.
Kuna misumari eh?
Kuna misumari mingi. Yaani wachezaji wa Kitanzania misumari ni mingi. Hizi vilabu vyote viwili hivi, vyote kwa ujumla changamoto misumari, wapunguze kupigana misumari kwa wachezaji wapya, nadhani tutafika mbali. Lakini kama misumari hivi kila mchezaji anayekuja tutakuwa tunamwona mbaya, na kocha pia tutakuwa tunamuona mbaya, wakati tunaletewa kocha safi kabisa ambao wametoka vilabu vikubwa, wamefanya mengi makubwa, lakini kwetu tunakuja kuona kocha mbaya kutokana na wachezaji wenyewe wapunguze kupigana misumari. Misumari mingi wapunguze. Sisi tunaona kwa sababu tunaijua Tanzania yetu na mpira wa Afrika, lakini wakipunguza kupigana misumari nadhani watu wote, kila mtu atapata, kila mtu acheze kutokana na nafasi yake.
Mshawishi kocha, lakini sio wewe unampiga msumari mwenzio.
Kuna mchezaji gani ambaye umeona amepigwa misumari? Maana umepigilia msumari sana hapo, umekoleza wino sana.
Tunaona, unajua mchezaji anavyokuja na anavyo perform tunaona tofauti. Yaani anaweza kaanza vizuri lakini baada ya mechi mbili tatu tunaona ghafla anakuwa mzito kama amefungwa matikiti kwenye mguu. Na sisi ndio Tanzania tunajuana wenyewe, kwa hiyo tunajua kabisa hapa kuna kitu sio bure. Kwa hiyo binafsi ningependa Watanzania waache mambo hayo, tu focus na mpira. Kama umepewa nafasi, cheza vizuri, hakuna mshabiki atakaye kukataa. Ila ukiyumba kidogo tu, sasa wewe kuyumba kwako na mkandamiza mwenzio, hapana, inakuwa sio vizuri. Kila mtu acheze vizuri mpira, aweze kupata nafasi, Simba yetu iweze kwenda vizuri, na sio Simba tu, na vilabu vingine vyote hivi. Wakipunguza misumari, mbona safi, maisha yatakuwa poa kabisa. Naamini hilo.
Kwa Simba yako unaiona kabisa inakwenda kung'ara.
Sahihi kabisa. Simba inaenda kung'ara kwa usajili huu, Simba inaenda kung'ara. Watanzania tutafurahia. Tutafurahia kabisa, na mashabiki wa ambao walikuwa wanakata tamaa, japo usajili wanasema usajili ni kamari, lakini binafsi tuwape muda hao waliosajiliwa, tuwape muda, tuwasapoti. Tuwasapoti, watafanya vizuri tu. Usajili ni kamari sana, ambaye mtu kumtegemea kama utajua anakuja atakuja kukiwasha mara mechi mbili tatu, naona hivyo changamoto. Kwa hiyo yote ya yote tujaribu kusamee, tuangalie, tufocus yanayokuja, tuangalie yanayokuja, tuachane na yaliyopita, tuangalie yanayokuja, tuwape support wachezaji na uongozi pia, ili kusudi matunda yaweze kupatikana. Wachezaji pia, uongozi pia, ombi kwa uongozi, wachezaji wajaribu kuwatembelea mara kwa mara. Kama wachezaji wakifanya vizuri watembelee, wape, yani vikao visikosekane, ina maana
Vikao viwepo mpaka usiku wa manane.
viwekwe vikao vya kutosha kutoka, yani kuwapa chachu. Wachezaji wakifanya vizuri wapewe chachu safi, yani wawe na vikao vya kutosha. Wakifanya vibaya pia wasichelewe, sio wasisubiri mpaka mashabiki wapige kelele, waanze kuongea maneno ambayo hayafai kwenye mambo ya mpira. Hapana, viongozi wakiwa karibu na wachezaji na kocha na benchi lote la ufundi, basi nadhani hakuna kitu kitachoharibika. Maisha yataenda vizuri kabisa, burudani tutalipata. Kama ni mpira biliani, mpira lolote, sijui mpira kachumbari, tutalipata. Watanzania tutafurahia, tutaenjoy kabisa. Naamini hilo. Viongozi wasiwe mbali, wasisubiri hadi mashabiki wapige kelele, hapana. Wajaribu kuwatembelea wachezaji, watoe hamasa kwa mchezaji mmoja hadi mwingine, wote kwa ujumla. Wanapokosea wachezaji wawaambie bwana, 1 2 3, wasikae kimya, waache kukaa maofisini, wawatembelee wachezaji. Na pia uongozi wasiwasahau wazee. Unajua kila kitu wazee wana mchango mkubwa sana kwenye klabu, sio Tanzania tu, dunia nzima tunaona vilabu vikubwa kuna wazee wanaenda hadi kwenye mechi. Kuna sehemu unaona wazee kabisa wamekaa, wazee wenye miaka karibu 70 huko 80. Kwa hiyo naomba viongozi, nadhani wazee hawana kipato cha kuweza kwenda Benjamin Mkapa kuangalia Simba yao. Ningependa kuwe kuna kamati ya uongozi ambao wanaweza wakateua wazee hata 100 au 50 waweze kwenda kuangalia timu yao, wapewe nafasi ya bure kwamba hii eneo wazee wa Simba au na vilabu vingine wafike hapa watizame Simba wao inaendaje, na ushauri pia waweze kupokea ushauri kwa wazee. Mimi binafsi kuna wazee wanakuja kuniambia bwana, vipi mechi ya leo tutashinda kweli? Kama ni wazee.
Wanakuuliza wewe.
Wazee wananiuliza mimi wakati mimi sina nafasi yoyote kwenye uongozi wa Simba, si mchezaji, ila wananiuliza bwana Kinyago Tabata vipi mtoto wetu? Mechi hii tutatoboa kweli? Mimi naambia wazee tunatoboa. Basi huko mnakoenda kwenye media huko mwe mnatuongelea, sisi wazee tupo, tuna michango mikubwa ila tunajua tutafikisha wapi, nani tutamfikishia. Basi mimi ombi langu kwa viongozi wawatembelee wazee wetu hawa, kwa sababu wote ndio wengine kama mimi binafsi naomba Mungu huko mbele nitafika na mimi nitakuwa mzee, mwanako sitasikilizwa. Kwa hiyo viongozi wawasikilize wazee, wawape nafasi ya kuzungumza, wachukue mawili matatu, najua atawasaidia. Hizi kona kona zote mkishawaona wazee, mambo yote yatakuwa safi, timu yetu itaperform vizuri na maisha yote yataendelea. Naamini hilo. Wazee, viongozi wakiwa karibu na wazee, maisha yote yataenda safi kabisa. Wazee wapewe nafasi ya kwenda Benjamin Mkapa kuangalia Simba yao inavyo perform. Naamini mambo yatakuwa safi kabisa. Naamini kila kitu kitaenda sawa, hakuna shida, hakuna kipingamizi kwenye hilo.
Mbona iko
Sana kwa sababu wazee hawapewi nafasi. Hawapewi nafasi yote ya kuiongelea Simba yao, wanaachwa sana. Wazee wachache sana ambao mimi nawajua ndio wanapewa, lakini wazee tunao mitaani tunaishi nao humu, wanalalamika, wana bana Simba hii bana kuna kitu, uongozi hawatutembelei sisi wazee. Mimi naamini binafsi wakiwatembelea Kila kitu kitaenda sawa. Na kuna wazee wana ushauri mzuri hadi wananishauri kitu hadi naona da mimi hichi nitakifikisha wapi? Ina maana jungu kuu halikosi ukoko.
Jungu kuu halikosi ukoko kifupi. Old is gold.
Kabisa kabisa, siku zote iko hivyo.
Jakala wanasema dhahabu.
Sahihi kabisa, sahihi, dhahabu dhahabu.
Sawa, Kinyago, umekuwa leo ni mtu ambaye umekuwa na furaha sana.
Naam, naam.
Hapa miezi kadhaa iliyopita huko nyuma tulikuwa tukizungumza na mashabiki baadhi wa Simba kwa wanasema Simba yetu haifanyi vizuri kama vile ambavyo tumezoea.
Ndio.
Hata wakati tumekuwa na mapinduzi kule, kuna baadhi pia mashabiki nilikuwa nazungumza nao kanasema kweli tunaona wachezaji wanacheza lakini bado kuna kitu hatujakiona.
Naam, naam.
Wewe kipi ambacho ulikitizama na kwa hawa wachezaji ambacho ulikuwa unaona pengine kimekuvutia lakini ukaona hapa bado kidogo, lakini kwa kupitia dirisha dogo tayari kwa haya maingizo mapya ambayo ameingia na imani yako kubwa imekuwa ni ipi?
Naam. Binafsi kweli mechi zote za nyuma ambazo mi kila mchezo nilikuwa nahudhuria, nilikuwa naona mapungufu, lakini moja kwa moja niliamini kwa sababu uongozi walisema tunamwachia kocha kila kitu, yani chochote kile tunamwachia kocha, hatutamuingilia. Na mimi moja kwa moja nikaamini kocha, kila kitu kinachoendelea kwenye kikosi changu kocha anahusika. Ina maana chochote kinachoendelea kocha anahusika, kwa sababu uongozi walikiri kabisa kwamba madaraka yote tunamwachia kocha na benchi lake. Kwa hiyo binafsi nilikuwa naona Simba leo tunacheza vizuri, kesho tunacheza vibaya. Nakaa nafikiria, kikosi hiki vipi? Jana kimecheza vizuri, leo kimecheza vibaya. Kuna shida gani? Basi naishia kukaa kimya, naangalia uongozi wanasemaje, semaji la CAF wanatuambia nini. Maana yake binafsi naweza kumpongeza sana semaji la CAF. Anafanya kazi kubwa sana sana. Vinginevyo hadi saizi mashabiki wengi wangekuwa hata Benjamin Mkapa waendi. Yaani hata mitandao kwanza wangekuwa wafuatilii, kwa sababu wangekuwa na Simba ilivyokuwa inacheza hapo nyuma ilikuwa ghafla tu inawavunja nguvu. Leo umecheza vizuri, kesho wanapoteana kabisa. Kwa hiyo binafsi semaji alikuwa yupo kila siku anajaribu kubadilisha, kuleta mada nzuri nzuri kusudi mshabiki aweze kuipenda Simba yake. Naamini wote wameishia kuipenda, wenye chuki wote mwisho wa siku wakawa yani wanajisikia safi. Tukaenda Mbagala huko ambako akiwa ametiwa mkwala, akienda huko asifike.
Atapigwa mawe. Na akasema nitakuja na mpenzi wangu.
Semaji na akaenda kweli, amepanda bodaboda kule, tumetembea naye kote kule. Hakuna kilichotokea. Nadhani wenyewe watu wa Mbagala pia wakapenda, wakahamasika. Kwa hiyo binafsi semaji kafanya kazi kubwa sana, yani kubwa sana. Pia nilikuwa naombea sana hapo nyuma wachezaji pia wasimwangushe semaji, kwa sababu semaji la Afrika, la Tanzania, kila kitu yeye. Hata ukigusa chochote kuhusu semaji anabaki kuwa namba moja. Ahmed Ally anafanya kazi kubwa sana. Tumempenda bure. Yaani kwanza tunashukuru uongozi kutuletea semaji kama huyo. Yuko safi. Hambagui mtu, mitaani kote anaenda, ukimuita yule anakuja kukusikiza una shida gani. Yuko vizuri. Hajitambi, hana makuu. Yuko poa sana, tumempenda. Yaani yeye ndo kahamasisha hadi mimi mwenyewe naipenda Simba, lakini kauli zake tu mwenyewe naacha shughuli zangu, ngoja hii shughuli nitafanya, ngoja niende kwanza kwenye Simba, ni support Simba yangu baada.
Kuna kipindi ulikuwa unakata tamaa, lakini ukimsikiliza semaji unasema ngoja niende.
Kuna kipindi na hii mechi ngoja nisubiri kwanza walau mechi mbili mbele alafu nitaenda. Lakini nikishasikia clip semaji bana yuko kwenye media tayari anaanza kuongea hivi.
Akasema kuna mchezaji yuko chini ya bahari huko anaogelea.
Basi najua sina jinsi tena, nafanyaje, naacha shughuli naenda. Kwa hiyo semaji alipo na mimi nilikuwepo kwa jitihada zote, tembea kokote alikokuwepo tumeenda, lakini nashukuru Mungu kafanya kazi kubwa sana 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 kote tulikotembea nilikuwepo, nimeona kafanya kazi kubwa. Nadhani watu wa mpira wote wamemuona kafanya kazi kubwa sana na tunampongeza, endelee hivyo hivyo, ikiwezekana na mshahara aongezwe. Yaani kama inawezekana, binafsi ushauri wangu aongezwe mshahara, posho apewe, marupurupu yote apewe yeye semaji.
Semaji Ahmed Ally aongezwe mshahara kutokana na kile ambacho anakifanya ndani ya Simba Sports Club kuhamasisha.
Aongezwe mshahara.
Kuna kipindi yeye Kinyago Simba anakwambia akiona timu yake kidogo ina kwenda ndivyo sivyo, basi anasema leo mimi siendi uwanjani. Lakini akisikia tu semaji anazungumza huko anasema wacha niende uwanjani nikaungane na Simba yangu kushuhudia yale yanayokwenda kufanyika huko mazuri. Lakini pia tumeshuhudia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu 2024, semaji la CAF ama meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akipatiwa tuzo ya mhamasishaji bora wa michuano ya Mapinduzi.
Nimeiona ile. Niliona ile tuzo, Tuzo safi kabisa ambalo hakuna mtu ambaye amenong'ona kwamba bwana kapendelewa. Ile binafsi nimeipenda na ile imepitishwa kwa watu wote, hata mashabiki wa hadi watani wangu wameipitisha kwamba anastahili.
Shabiki wa Yanga amesema.
Wamepitisha kabisa kwamba anastahili kutokana na anachokifanya, anastahili. Kwa hiyo sijaona minong'ono yoyote. Watanzania wepesi sana kuanza lawama, lakini kwa ile tuzo ile imeenda pasipo na shida. Yaani safi kabisa, anastahili tuzo. Yaani zozote zinazokuja tuzo yani anastahili kupewa. Mimi nimeona, nimekaa na marafiki zangu wengi tu watani wanasema bwana huyu bwana semaji mmepata, kwa sababu uwanjani tunaenda, watu wanaenda, hata wanaokata tamaa wanaenda hivyo hivyo. Wana leo wanakata tamaa, kesho wanaenda. Nikiwemo mimi leo napiga mahesabu nisiende, lakini bado naamua bora niende. Kazi yake kubwa. Kwa hiyo binafsi namuomba Mungu uhai, apate uhai, maisha marefu kabisa na familia yake, nini kila kitu heri kwake. Naamini Simba tutafika mbali.
Wakati huo unaamini kwamba Simba mtafika mbali. Mtani naye na kashusha chuma huko namba 9.
Nimeona mtani naye kashusha.
Joseph.
Nimeona. Sasa binafsi naweza kusema ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Kama uamini kama namba 9 bora ile.
Naweza nikaamini, lakini sasa tunajua kama kawaida mchezaji usajili ni kamari. Anaweza akaja tu wote wakajua mzuri.
Mrithi wa Mayele.
Mayele bwana sidhani. Binafsi mimi mpenzi wa Simba, lakini Mayele alikuwa mshambuliaji mkubwa mzuri. Yaani ukiona unamdharau Mayele utakuwa si mtu wa mpira. Mayele alikuwa anajua mbinu zote za kumfunga mpinzani. Kwa hiyo tungoja tumuone huyo. Ngoja tumuone. Ngoja tumuone. Naamini atawasaidia watani, atawasaidia. Atawasaidia, naamini hilo. Lakini binafsi kikosi changu nakiamini zaidi na kipa nafasi zaidi kuwa namba 1. Binafsi sipendi kabisa Simba kuwa namba 2 au Simba kujifunza kwa mtani. Naona ngumu sana. Simba natakiwa siku zote tung'ale kama miaka ya nyuma. Sisi tulikuwa tunaongoza kwa magoli, lakini sasa hizi naona kwa magoli hatuongozi.
Ila kwa hiyo kuna sasa hivi kuna muda kuna vitu mnachota kutoka kwa mtani, yani mnajifunza.
Binafsi tulikuwa hatujifunzi, yeye ndo alikuwa anajifunza, lakini sasa hizi tunajifunza baadhi ya vitu kwa sababu tunaona tumeshapitwa tayari kwa magoli, pointi wenzetu yuko juu binafsi kwa sababu kikosi kilikuwa kijitume, lakini naamini kutokana na usajili tutafanya vizuri sana, tutafanya vizuri kabisa. Na ombea wachezaji wakipata nafasi wa perform vizuri, tuweze kulisogeza gurudumu, tuweze kusogea kwenye hizo nafasi ambazo tumeachana na mpinzani, na magoli yapatikane kwa wingi. Kila mtu anayefuata nafasi afanye vizuri, afunge. Simba tutafika mbali.
Kinyago, ambacho nimependa siku hii ya leo, japokuwa hujavaa jezi ya Simba kama ambavyo tumekuzoea, umekuja na skafu ya Tanzania. Bila shaka mambo ya AFCON hayo.
Maandalizi. Mambo ya AFCON ni maandalizi ya mapema kabisa kwa sababu ya kesho tarehe 17 kesho tunacheza na Morocco. Tuko kule nani? Ivory Coast. Naamini kesho kikosi kiko uwanjani, kikosi ambacho Watanzania tumekiamini. Binafsi naamini kesho Tanzania itafanya vizuri. Watanzania wengi hatuisupport timu yetu ya taifa kutokana na timu yetu ya taifa wachezaji wanakuwaga wapambani, yani hawajitoi vile. Na hamasa waga zinakupa hamasa za kutosha, lakini bado kikosi wachezaji waga hawajitumi, wanakuwa waoga waoga. Mimi binafsi kesho naweka karata kwa Tanzania Taifa Stars, naamini watafanya vizuri. Nasemaje, kama watajiamini wanachokifanya wataweza, kwa sababu nimeshaona michuano toka imeanza, toka imefunguliwa, timu kubwa sana zimesha sare kule kama nani Egypt, imetoka 1-1 tena kwa shida wanahangaika. Senegal naye kapambana, Senegal kafanya vizuri. Jana Kameruni naye katoka 1-1. Tumekuja kuangalia na Algeria usiku hivyo. Kwa hiyo naamini Watanzania kama watapambana kesho watafanya vizuri kabisa, watashinda hata goli 2, watampiga yule Morocco. Yaani kinachotuumiza Watanzania kikubwa kwamba Morocco mkubwa. Sasa kwenye ukubwa tutoe ukubwa, tuweke wote wachezaji wamekamilika 12 kwa 12 wanakiwasha pale. Ina maana wachezaji wa Tanzania wakijiamini wana uwezo kabisa wa 11 kwa 11 wana uwezo kabisa wa kushinda, kwa sababu tunaonaga tunafuatia mechi nyingi tu wa Tanzania, wachezaji wetu wa Kitanzania wakiwa wanacheza na wapinzani kama hivyo Waarabu wanaogopa hata kukaba.
12 11.
Sehemu ya kuweka mguu anajua kabisa huyu kwa sababu anacheza timu fulani, nikimwekea mguu ataumia, atashindwa kwenda kucheza kwenye timu yake, au mimi nitapata adhabu gani? Mimi nawaomba wachezaji wa kila mtu Atoe jasho lake pale. Watanzania wengi tunaipenda timu yetu, ila tunavyoona wachezaji wetu wanashindwa kujituma, wanakuwa waoga waoga kwa sababu kama Morocco au sijui Egypt imeshaendelea sana kimipira na nini na nini, mafanikio makubwa washapata, sisi hatuna. Hapana, mimi hilo nakataa. Kinyago Tabata hilo nalipinga. Naamini kama umeshaaminiwa ukacheze, kama sisi tumepata nafasi ya kucheza, inatakiwa tucheze. Ili sisi lini tutakuwa na sisi tuna nafasi nzuri kama kila siku mkubwa tunazidi kumheshimisha mkubwa, sisi tutakuwa wadogo. Lini tutakuwa na mwisho?
Na uzuri umemsikia Fei.
Nimemsikia Feia, nimemsikia. Naamini wakijituma, wakijitoa kabisa tutafanya vizuri. Kila siku wadada dada zetu ndio wanafanya vizuri. Hapana, mimi naamini sisi hapa Taifa Stars wanaume kesho wajitoe. Mama yetu Mama Samia anaweka nguvu kubwa kwenye Tanzania, kwenye mpira wetu wa miguu. Uongozi, serikali nzima inaweka nguvu kubwa kwenye uongozi wa miguu, kwenye mpira wa miguu. Wachezaji naomba wajitume. Mama Samia anatoa pesa kila siku. Yote hiyo sio kwamba hiyo pesa hazina kazi za kufanya, hapana, zina kazi kubwa ya kufanya, ila anaweka tu hamasa wachezaji wajitume, wafanye vizuri. Lakini wachezaji mara nyingi wanakuwa wafanye vizuri. Kicho nipongeza, nilichokifurahia zaidi, uongozi wa mpira Tanzania wamezunguka nchi nzima, dunia nzima kuangalia wapi wa Tanzania wapo, wamewatafuta walipo, wameshawaleta. Ina maana wanaleta chochote, wanakuja kuongeza chochote kwenye timu yetu ya taifa.
Na kwa upande wa wachezaji ambao wengine tulikuwa hatufahamu, kumbe tuna wachezaji kutoka huku.
Hatukujua kwanza kama tungine tuna ndugu zetu Ulaya huko. Hatukujua. Sasa hivi baada ya kutoa ile nafasi ya kila mchezaji ambaye yuko nchi tofauti tofauti aje kuiwakilisha nchi yake, basi tumeshawaona wamekuja. Naamini pia bado kazi inaendelea kuendelea kuwatafuta wengine. Waje tu, naomba waje wachezee nchi yao. Maana kama wewe una element zozote za Kitanzania, rudi. Kwa nini usinani? Kwa nini uje nyumbani kumenoga?
Waje nyumbani kumenoga.
Kwa nini upotee huko, upotelee? Hapana. Mimi naomba Watanzania wote waliokuwa nchi mbalimbali, wachezaji waje waipandishe hadhi nchi yao, kwa sababu nchi hii ina kila kitu, ila kwenye mpira ndo tuko nyuma. Sasa mimi binafsi Kinyago Tabata naomba tusiwe nyuma tena. Tupambane, tuwe mbele, ikiwezekana tutoe upinzani mkubwa kuanzia kesho, tuwe upinzani mkubwa, tusikubali kuruhusu magoli. Kama kukaba, wote wakabe kwa pamoja, ushambulia tushambulie kwa pamoja. Tusimuogope Morocco kwamba kwa sababu Morocco mkubwa ukamuogopa kumkaba mchezaji yeyote, hapana, kwamba utamuumiza. Akiweka mguu weka mguu, kama kuvunjika hata kiuno unavunjike, ili mradi ubingwa au nafasi kesho tushinde mchezo wa kesho. Naamini hilo, wachezaji wakifanya hivyo tutaweza kufanya vizuri kabisa Tanzania, tutaipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania, mambo yote yanaenda sawa. Au 10 nchi ya Tanzania tutakuja kuwa na wachezaji wakubwa sana, ikiwemo huyu bwana Baraka, mtoto anaitwa Baraka, nimemfuatia Baraka, anacheza vizuri sana huko Spain.
Baraka safe.
Yule mtoto naamini atakuja kuwa ana kiwango mara mbili ya Messi. Nimemfuatia atakuwa na kiwango, anaamini atakuja kuwa na kiwango mara mbili ya Messi. Ni mchezaji mzuri sana. Uongozi wa mpira wa Tanzania naomba wasimpoteze huyo mtoto, wamfuatilie, wasije nchi kubwa, nchi za wenzetu wasije wakamchukua wakampa uraia huko. Wafuatilie wachezaji wote wawape uraia wa Tanzania.
Sawa.
Naamini tutapeperusha vizuri bendera yetu kesho na hapo hapo mbele. Mungu.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Tumezungumza mengi ya kimichezo, timu yako, usajili umewagusia kwa wapinzani, lakini pia kwenye michuano ya AFCON timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Naam. Sahihi.
Mimi ninachoamini kwamba sala, dua nyingi sana za Watanzania tunaiombea timu yetu ya taifa, Taifa Stars iweze kufanya vizuri.
Sahihi kabisa.
Imekuwa ni kilio chetu sasa kujiona na sisi tunafika mbali katika michuano ya AFCON, si ndivyo?
Naam. AFCON. Naam, naam.
Nikushukuru sana, karibu tena Mpenja TV.
Nashukuru sana.
Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera yupo Luge da Pablo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV na tunadhaminiwa na New Track Furnitures. Hawa ni uuzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana.